Zinazotumika hapa ni bati 130 za futi 10 na mbao za kench ni 300, ikiwa na jumla ya tofali za blocks 3,000 katika hili jengo. Na ninapozungumzia idadi ya tofali 3,000 ni tofali ambazo zinatumika kwenye ujenzi wa boma. Hapa sijakutajia idadi ya tofali za msingi au kujumlisha idadi ya tofali za msingi, kwa sababu ili uweze kupata idadi ya tofali za msingi unatakiwa kujua shape ya kiwanja katika eneo ambalo nyumba itatakiwa kujengwa, lakini pia na aina ya udongo unaopatikana kwenye kiwanja chako. Kuna kitu hapa nataka nikizungumze, sio kwa bahati mbaya, lakini pia sio tu kufanya mpangilio uwe hivi unavyoiona hapa, ni kwa makusudi na ni kwa malengo au sababu maalum. Na ni kitu hicho ni kipi? Ni mpangilio wa ndani wa jengo na uwepo au upangiliaji halali wa chumba cha master na vyumba vingine ambavyo vinakuwa kwenye nyumba. Ukitazama hapa, chumba cha master bedroom kiko upande wa kushoto na vyumba vya self bedroom vipo upande wa kulia. Kumbuka hili jengo lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master, vyumba viwili ni self self, lakini pia kuna sebule, dining kwa maana sehemu ya kula chakula, sawa, jiko pamoja na store, na vyote vina nafasi kubwa watu ya kutosha. Angalia mpangilio au uwepo wa chumba cha self. Chumba cha self ni chumba ambacho kimeweza kuwekwa katika upande ambao hakutakuwa na mwingiliano wa watu, yani usumbufu wa watu kupita pita, kwa sababu kiko upande ambao kiko peke yake. Na hili sio kwamba limepangwa kwa bahati mbaya, hapana, ni kufanya mtu atakaye kuwa akitumia chumba hichi basi apate utulivu wa kutosha na kusiwe kuna makelele ya aina yote ile pale, sawa. Lakini pia ukiangalia vyumba vingine vipokaa, basi vimeweza kutengenezewa namna ya kuwepo choo cha public katika upande huo, ili yule mtu ambaye atakayetaka kuingia kwenye choo hicho cha emergency basi awe katika upande ambao unaweza kuruhusu movement nyingi zaidi, watu kuingia na kutoka, kwa sababu upande huo ndiko ambako kunakuwa kuna vyumba aidha ya watoto au wanafamilia wengine ambao watakuwa wakitumia nyumba hii hapa, wakiishi kwenye nyumba hii hapa. Lakini pia unapokuwa unaingia ndani, ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinatumika ipasavyo, usio na matumizi mabaya ya eneo, tumeweza kutenganisha kati ya dining na sebule, na mtu ataingia kupitia corridor ya katikati. Ili baada ya hapo sasa, wewe ambaye utakayetaka kwenda chumbani basi utaenda vyumbani moja kwa moja, sio lazima uende dining au uende sebuleni, sawa. Ila yule ambaye atakayetaka kwenda sebuleni basi atatakiwa kwenda sebuleni. Hii inafanya sebule isiwe na watu wengi, kwa sababu kuna muda sebule inaweza ikawa na watu wengi, kumbe wengine wanapita tu kuelekea vyumbani. Sasa ili kuweza kudhibiti hilo, tumehakikisha kwamba sebule inaweza kutengenezwa kwa kutenganishwa upande wake na dining ikakaa upande wake, ili watu watakao kuwa wakitoka kazini kuelekea vyumbani basi wataelekea moja kwa moja bila hata kuja kuonekana sebuleni, sawa. Lakini pia angalia namna ambavyo sebule imekaa. Hii design hii ya kuweka sebule katika upande huu, yani sebule inakaa upande mmoja, dining inakaa upande mwingine, ni kupunguza uwezekano wa mtu kuwa anapita pita sebuleni, kwa sababu mtu anapokuwa anapita sebuleni anapunguza nafasi. Sawa, kama mlango ukikaa sebuleni hapo, kitendo cha mtu kuingia ndani sebuleni inapunguza nafasi ya sebule, kwa sababu eneo lile ambalo mtu atakalokuwa akilitumia kupita halitatakiwa kukaa chochote. Lakini mpangilio huu hapa, unaweza kuwa na sebule yako ni ndogo ya kawaida, lakini vitu vyako vyote vya msingi vikakaa hapo, na hilo ndio dhumuni la sisi kukudesignia au kukuletea ramani hii au kukuletea toleo hili la ramani. Kumbuka hizi ni sample tu. Kama utahitaji ramani unatakiwa kututafuta, of course tuweze kukupatia ramani halisi, kwa sababu ramani halisi ndio itakuonyesha vipimo na maelekezo mengine yote ya ujenzi. Jengo lina upana wa mita 14 na urefu wa mita 14, kwa hiyo limebalance, sawa. Limebalance. Unaweza kuona namna gani ambavyo jengo linaonekana, na huo ndio muonekano wa hili jengo katika namna ya 3D. Kumbuka unapokuwa unajenga nyumba, sio lazima ujenge nyumba tu ili kuweza kupata sehemu ya kuishi, hapana. Unatakiwa kujua pia nyumba yako itakuwa nyumba ya aina gani na vitu gani utakavyokuwa unavihitaji kuhakikisha kwamba nyumba yako inakuwa ni nzuri na itadumu muda mrefu ikiwa katika ubora wake, kwa sababu kuna wenzetu wanajenga nyumba afu baada ya muda ile nyumba inakuwa kikwazo, kwa sababu unajikuta choo kimekaa karibu na jiko, unajikuta sijui mara dining imekaa ovyo ovyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu fulani unakuwa unavikosa au vinakuwa vinakukwaza kwa sababu haukujenga kwa plan na haukupangilia. Na ndio maana nimekuwa nikiwasihi wengi tujaribu kuwa tunafuatilia sana ramani, na ninawaambia hakikisha umefollow channel yetu, kwa sababu hii channel iko kwa ajili ya kukuelimisha wewe na kuhakikisha unajua vitu vingi sana kuhusiana na ramani za nyumba. Na unapokuwa unajua vingi kuhusiana na ramani za nyumba, siku ambapo wewe utaamua sasa ninaanza kujenga, inakuwa ni rahisi sana wewe kujenga nyumba ambayo inakuwa ni nzuri na inakuwa reasonable. Yaani ninaposema reasonable, kila kitu kinakuwa mahala pake na kinakuwa na sababu ya kuwa pale. Sawa, kila kitu kinakuwa mahala pake na kunakuwa kuna sababu ya kuwa pale, kwa sababu ipo maana maalum ya choo cha public kuwepo ndani ya nyumba. Choo cha public sio choo cha wageni. Wengi wamekuwa naingia katika tatizo hili kukifanya choo hichi kuwa choo cha wageni. Ninakwambia hapa, Choo cha public sio choo cha wageni, kile ni choo cha emergency au choo cha dharura ambapo kitatumika na yeyote yule ambaye atakaye kuwa anataka kutimiza haja zake na anahisi chumbani kwake, chumba chake kiko mbali. Sawa, ukikifanya kuwa choo cha wageni, kwa sababu wageni wengi wanakuja kwenye nyumba yako na wengine wanakuwa na ajenda zao, wengine zinaweza zikawa nzuri au mbaya. Kunaweza ukafanya mtu akapata ruhusa ya kuzurura katika nyumba yako na kuweza kutimiza yale ambayo yanakuwa pengine ni hatari kwa wale ambao wanaishi kwenye nyumba yako. Nikukumbushe tu ya kwamba hakikisha umetufollow mitandao yote ya kijamii, lakini pia hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.